Ndugu wananchi, ujenzi wa nchi ni suala endelevu au kwa lugha ya siku hizi ni mchakato. Hivyo katika kila awamu ya uongozi wa nchi yetu kuna mchango wa maendeleo ya nchi yaliyofanyika. Mafanikio tulionayo leo ni matokeo ya uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi walionitangulia. Nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi hao ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli, pamoja na wasaidizi wao wote ambao wengine tunao leo hapa. Maono na ushupavu mkubwa katika uongozi wao ndio matunda tunayoyafaidi leo hii. Ahadi yangu ni kuendeleza mema yote yaliyoletea nchi yetu maendeleo na kujifunza kutokana na changamoto walizokutana nazo. Pamoja na uongozi thabiti, nguzo nyingine muhimu iliyotufikisha hapa ni amani, umoja na mshikamano wetu. Ndio maana kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya mwaka huu inasema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu.